Jamani. Marion, umepata bahati kubwa na faida kubwa sana kwa kutisha na Tembo Card.
Kampeni hii ni kampeni ambayo inahamasisha wateja wetu wote kutumia kadi zao za Tembo Card kufanya miamala sehemu mbalimbali, kwenye migahawa, kununua tiketi, miamala mtandaoni, kwenye mabaa na sehemu zote zile ambazo wanaweza kutumia kadi kufanya malipo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kampeni hii imesheheni zawadi mbalimbali, na zawadi kubwa kabisa ni ile zawadi ambayo benki inalipia safari ya washindi 8, kwa maana ya wateja 8 kwenda Ivory Coast kushuhudia mashindano makubwa kabisa yale ya nchi huru za Afrika. Napenda kukutaarifu mgeni rasmi kwamba hao washindi 8, washindi 4 tayari wameenda kushuhudia mechi za ufunguzi juzi. Kwa hiyo tunategemea kutoa washindi wengine 4 mwisho wa mwezi huu kwa ajili ya kwenda kushuhudia fainali mwezi wa pili. Ndugu mgeni rasmi, kando ya zawadi ya kwenda AFCON tuna zawadi nyingine ambazo wateja wanajishindia. Zawadi hizo ni vifaa vya kielektroniki pamoja na furniture. Mwezi uliopita tulimkabidhi mshindi wa furniture pale Tanga, lakini napenda kukutaarifu kuwa mshindi wetu wa vifaa vya electronics ametokea Mwanza. Na leo kupitia hafla hii mgeni rasmi utakabidhi zawadi yake. Ukiangalia kushoto kwako kuna friji kubwa kabisa, naona imekuzidi hadi urefu. Hiyo ndio benki ya CRDB. Hiyo ni zawadi ya mteja wetu ambaye hajafanya kitu kingine nje ya kutumia tu kadi yake kufanya malipo. Kwa hiyo unafanya malipo, unatumia kadi yako na benki vile vile inakuzawadia. Kampeni hii inaendelea hadi tarehe 2 mwezi wa pili na zawadi bado zinaendelea. Kwa mimi nitumie hadhira hii kuwahamasisha Watanzania wote kuhakikisha kwamba wanatumia kadi zao ili waweze kuwa na nafasi ya kushinda kwenye zawadi inayokuja mwisho wa mwezi huu.
Pita tu kwenye petrol station zetu pale, hauhitaji kulipa kwa keshi, tumia tu kadi ya CRDB na utajikuta kwamba umeweza kufanya nini, umeweza kupata service inayotakiwa. Lakini nenda hata kwenye mahoteli yetu yote, na nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba hata mahoteli hapa Mwanza yaliyo mengi yanatumia POS. Kumbe basi mwananchi hahitaji kufanya nini? Hahitaji kusafiri kwa kutumia pesa. Kwa kuzitambua fursa hizi ambazo zinafungua milango kwa Tanzania kuchangamana na ulimwengu kirahisi, benki yetu inaendelea kuwahamasisha Watanzania wote kokote kule waliko kuzitumia ili kuendelea na mabadiliko yaliyopo duniani, kwani kwa ujumla matumizi ya mifumo hii ya malipo ni madogo sana nchini. Sasa basi, kwa vile wananchi bado tunaona bado wako chini, benki ya CRDB, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukasema kwamba hebu ngoja tuanzishe mashindano. Kumbe kwa kufanya hivi tunakuwa tuna stimulate kwamba sisi Watanzania sio loko tena, ni watu ambao tunachangamana na dunia kuendana na jinsi ambavyo ulimwengu unapokuwa unakwenda. Sasa kwa kutumia juhudi hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianzisha shindano mwezi Novemba na tukaita hilo shindano ni Tisha na Tembo Card, tukakiwashe AFCON. Ndugu mgeni rasmi, niwaombe sana ndugu wateja wetu msikilize hii shindano liliitwa Tisha na Tembo Card tukakiwashe AFCON. Maana yake nini, Mheshimiwa mgeni rasmi? Kwamba kati ya watakao kuwa wanashinda kuna wengine watapata zawadi hapa hapa loko na kuna wengine watapata zawadi pamoja na kwenda kuangalia mashindano ya AFCON. Sasa mashindano hayo yalianza toka mwezi Novemba na tunakwenda hivyo mpaka mwanzo wa Februari mwaka huu, manake Novemba, Januari pamoja na Februari mwanzoni. Sasa katika kampeni hii benki yetu inatoa zawadi za fedha taslim kwa wateja watatu, ambapo mshindi wa kwanza hupata shilingi milioni 1 na wawili wanafuata shilingi 500,000 kila mmoja. Vile vile wateja hujishindia seti ya sofa pamoja na vifaa vya elektroniki, na wateja wetu wanane watapelekwa nchini Ivory Coast kushuhudia fainali ya mashindano ya mataifa huru ya Afrika AFCON. Tayari wateja wanne walishabahatika, wameshaenda huko, tukiwa na nafasi ya wateja wengine wanne kwenda nchini huko katika safari iliyolipiwa kila kitu na benki ya CRDB ikishirikiana na mbia wake kimkakati ambayo ni kampuni ya Visa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi wanajiuliza sasa, kwani leo hapa tuko kwa ajili gani? Eti tunakutana hapa kwa ajili gani? Kumbe tuko hapa kwa ajili ya kumwangalia na kumuona mshindi wetu, na si mwingine ni binti Marion. Binti Marion, mpigeni makofi, pigeni makofi binti Marion. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ndio mshindi wetu, ametoka katika mkoa wako, anaitwa Marion. Marion nani? Marion Albert. Huyu amekuwa mshindi wa vifaa vya kisasa vya kielektroniki kwa mwezi Disemba kutokana na kufanya miamala mingi kwa kutumia kadi yake ya Tembo Kadi. Nani kama Marion jamani? Nani kama Marion? Sasa tunaangalia ni nani mwingine atakayetokea. Je, Mwanza tutatokea tena? Ni nani mwingine atakayekuwa anakwenda Ivory Coast? Wakati leo tukimkabidhi dada yetu zawadi yake, napenda kuwafahamisha wateja wetu sasa tulioko hapa na wale wote ambao wanaonisikiliza ninapokuwa nazungumza popote pale walipo nchini, kuwa bahati hii ipo wazi kwa mwezi mzima huu wa Januari, na wanachotakiwa kufanya ni kutumia kadi zao za Tembo Kadi kulipia huduma kwa bidhaa watakazozinunua mitandaoni, kulipia tiketi ya ndege, kununua vitabu, kununua vifaa vya electronic, simu, gari, jamani, hotelini kulipia, lakini pia hata kwenye petrol station.
Licha ya kampeni hii ya Tisha na Tembo Card tukakiwashe AFCON ambayo inatoa zawadi kwa wapenda soka kwa kuwapeleka nchini Ivory Coast kuungana na wapenda soka toka pembe zote za Afrika na dunia kwa ujumla kushuhudia fainali ya kombe la mataifa huru barani Afrika kwa maana ya AFCON. Benki ya CRDB inazo huduma nyingine nyingi zinazowagusa wananchi moja kwa moja. Mfano, ipo huduma ya Imbeju inayotoa mtaji wezeshi kwa vijana na wanawake, na ninaamini kwamba hii huduma ipo pia hapa Mwanza na kwa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Ni waombe wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza, hususan vijana na wanawake, waitumie fursa hii ya huduma ya Imbeju ili kujipatia mitaji kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali watakazokuwa nazo kwa ajili ya kujiboreshea maisha yao. Na ninaamini kwamba meneja wa kanda kaka yangu Businge Sita ataendelea pamoja na wafanyakazi wote wataendelea kwa kuhamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza ili huduma hii iwafikie walio wengi zaidi. Ndugu washiriki, waandishi wa habari, na mimi na bwana dada yetu Marion Albert amefungua pazia la washindi wa zawadi za kampeni ya Tisha na Tembo Card tukatishe AFCON kwa mkoa wetu wa Mwanza. Tunaambiwa kwamba zawadi ya kwanza ilitolewa kule Tanga, lakini zawadi ya pili imekuja hapa mkoani kwetu Mwanza. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yetu Marion kwa kutufungulia mlango ya zawadi hizi ambazo naamini zitabadili muonekano na kuongeza mvuto wa sebule yake, si ndio? Hongera sana, na ni matumaini yangu kwamba utatukaribisha siku moja au mbili wakati michuano hii ya AFCON ikiendelea, ili tuweze kusikiliza hapo muziki, lakini pia kuangalia michuano inayoendelea. Na tunatambua kwamba leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itaingia uwanjani katika kuanza kampeni yake ya kutoa kombe hili kubwa kabisa katika bara letu la Afrika. Na niwaombe ndugu zangu wote tuungane pamoja ili kuweza kuiombea timu yetu hii ya taifa Ambayo inakwenda kupambana na timu ya Morocco ambayo tunafahamu kwamba ni timu ngumu, lakini katika mpira kitu chochote kinawezekana, na tunaamini kwamba vijana wetu walioko Ivory Coast watajituma, watajitoa kwa ajili ya taifa lao, na sisi tuendelee kuwaombea na kuwaunga mkono ili wakafanye vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Marian Albert. Umeniuliza ni namna gani nimeshinda. Napenda kutumia kadi yangu ya Tembo Cards nikiwa nimeenda shopping au umetoka lunch na rafiki zako au unafanya, let's say, unanunua bidhaa mtandaoni kama ni kitabu, ebooks, au kama unalipia zile app za kulipia kama in purchases, unaweza unatumia tu kadi yako, so all you have to do ni kuswipe and unajiongezea nafasi za kushinda. Tuseme almost kila siku lazima nilikuwa na muamala, lazima nilikuwa nafanya muamala. Inaweza kuwa tu kitu kidogo, hata kama ni hauna hela cash, unamlipa mtu labda kama ni boda au nani aliyefika nyumbani unahitaji kumlipa, ni vitu vidogo vidogo tu. Hamna haja ya kusema eti kwamba mpaka uende supermarket, wala ni wewe pia kutumia sim banking yako, ni kulipia tu vitu vya mtandaoni basi.